Naitwa Meru Irimo, na kuna challenges mob yenye si madem tunapitia, na pia kuna venye unaweza mess nguo lakini unashinda nguo hiyo, yani venye unaweza toka nje juu ya ile aibu. Na pia kuna venye pia maboys wakiona wanakubebanga vibaya. Saa zingine mzazi anaweza kosa hiyo do ya kukununulia pad, lakini hana. Sasa sometimes unaweza tumia hadi nguo, lakini hata haiwezi kuwa inakusaidia. Na mi chenye naweza tu sema, msikuwe na aibu juu ya hiyo vitu. Hiyo tu ni kawaida. Don't be ashamed of yourself.
Naitwa Beatrice. Like ningesema like huku ni ghetto, si ndio? Like tunapitia ma challenges mob. Like my parents, like tuko wawili, pia my mother, like hatuna hiyo pesa ya pad. So like tunajaribingi vile tutapata, like hata ni aibu kuitisha dad. So like mimi naweza taka mtusaidie na pad juu tunapitia shida mingi sana. Na pia naweza sema like kama si tuko shule, tuko secondary, like tuko wawili na tunasoma tuko form 2. Like my mom hana hiyo do ya school fees. So like anapitia tu mingi akijitahidi ili akutulipia. So mimi naomba tu mtusaidie kulipa school fees.
Sasa tena mulisema mnanijua, si ndio? Mimi tu ni yule wenu mmoja wa kawaida, sio? Aya, nimefurahi sana vile mmekuja, hata kama tumewakalisha. Sistangu Christine alikuwa ashatangulia kusema pole. Kulikuwa na confusion kidogo, wageni walikuwa wamepotea potea, yani walikuwa wanapoteleana na lakini at the end wamefika salama. Sina mengi ya kusema kwa sababu wengi wameongea, ni ile tu kusisitiza ama kuhimiza kwa wageni wetu ya kwamba vile sistangu Christine ameongea, at least hata kama mlikuwa mnapeana pad moja, nilikuwa naomba muongeze ikuwe kama ni mbili ama tatu. Ndio sasa hao watoto wasijiingize kwa mambo mabovu. Nimesikia Christine akasema hapo mbele eti kuna vilani hao watoto wetu uanga wana engage kwa relationship then wanakuwa na zile early pregnancy. Ni kweli kabisa, kwa sababu hapa ghetto kweli tumeona hata wengine wanapata ball wakiwa class 7 na class 6 na class 8. Sa wakati yenye utapata mtoi dem ameanza relationship na mtoto kijana, hata life ya huyo mtoi chali pia iko at risk, kwa sababu sasa ataanza kuchukua hata kama ni do ya mzazi ama kitu ya jirani yenye itakuwa imewekwa vibaya, at least yani aende auze apate hiyo 50 a maintain nayo huyu msichana. So ombi langu kwa wageni wetu ni ile vile mumeanza hivi, msichoke kutusaidia. Tuko ghetto na shida za ghetto ni mob yenye tukianza kuongea haiwezi ikaisha leo. Sasa na pia kwa wasichana wetu wenye tuko nao hapa, tafadhali tafadhali, niombi yenye nawaomba na kuwahimiza sana sana sana. Wakati yenye umeanza kuona periods, usiogope kwa sababu hiyo ni nature. Hata si pia tulipitia mahali hapo mpaka saa hizi hapa pali tuko. Though ni kitu strange at times, utashtuka kwa sababu kwa wale wenye wanaanza ni lazima itawasumbua. Na lakini msiogope na msijifiche, na pia msitake risk yani kwenda kwa mahusiano ama kufanya relationship na vijana eti ndio mpate pads. Unaweza ukajizuia kidogo na kitu yenye uko nayo, ufike kwa mtu kama Chris ama kwangu ama kwa mama yeyote mwenye yuko karibu, umweleze shida yenye uko nayo. Tumejua si wote tuko ghetto na pia tunapitia yani life hard. Uwaga tunakosa hata hiyo 50 ya kununua pads. Sa yani mjikubali vile mko. Msikubali mtumiwe na wanaume kwa sababu ya shilingi 50 na napo atakupea madhara. Kwa sababu wakati yenye utaenda kwa mahusiano unaweza ukapata ball, alafu tena kuna ingine ile yenye ni mbaya kabisa, unaweza hata ukapata ugonjwa. Hizo zingine huwaga zinatibika na lakini kuna ile moja yenye haiwezi ikatibika. Sasa mkuwe tu yani mjikimu, mjiangalie na msijionee aibu kwa sababu hiyo ni nature ya kila msichana, ni lazima apite hapo. Hata wale washosho wetu pia walipitia hapo. Nimeshukuru sana kwa wageni wetu, mzidi kukuja na mlete wengine wengi. Ehe, na pia wakati yenye mnakuja isikuwe ni pads tu. Vile nimesema hapo awali, ghetto tunapitia mambo mob. Hata sisi wengine kuna wenye wamezoea yani wanakula once a day, lakini ni maisha, ni hapo ndio pale tulijipata. Sasa tuko very satisfied, lakini bado tunaitisha support kwa yani pale mtaweza, yani ndio tusaidiane na hawa watoto. Wako wengi, ni vile wengi wao wako shule.
Sasa nimefurahi sana na mmekaribishwa tena next time, mkuje na wengine wengi.
What I've heard is there is a lot of problems with girls and confidence. I want to say to you that you guys are beautiful, you are strong, and there's nothing wrong with starting your period. Every single woman goes through it, and it's okay to share and speak, is what I've heard, is talk to people.
Tumesikia na amesikia kuwa mna changamoto tofauti tofauti, lakini anasema kuweni na nguvu, kuweni wajasiri, hiyo kitu unapitia ni normal.
Education is the key. When you focus, you can take yourself everywhere. You can move places. And I grew up in Zambia. My mom pushed herself, and now I'm in the UK because of the blessings. So focus, and I'm glad to continue to help. Even when I'm back in the UK, I promise CK already that we will bring more people and more support.
Anasema masomo ndio kitu ya msingi na kitu ya maana, na hata yeye mali unamuona hapa, mama yake ndiye amempush, amemsukuma ili asome, na leo ako mtu mwenye mnamuona juu ya mama yake kumsukuma juu ya masomo.
Thank you for having us. We really appreciate it.
Asanteni sana kwa kuwakubali kuwatembelea. Wanasema ni asanti na wanafurahia.